Bila shaka mtazamaji wa PTV Tanzania uliona kabisa mbwembwe za mwananchi wakati mechi kabla haijaanza. Mwananchi alikuwa na mbwembwe nyingi sana. Mwananchi kalipua mafataki, lakini kitu ambacho kimemkuta uwanjani hapa, bila shaka mtazamaji umeweza kuona. Bado tupo kwenye dimba la Mkapa. Tunazungumza na mashabiki wa Yanga wanasemaje baada ya kichapo. Twende moja kwa moja kuweza kupata maoni kutoka kwa mashabiki wa Yanga ambao waliingia uwanjani kwa mbwembwe nyingi sana, mafataki yamelipuka mengi sana. Wanazungumziaje baada ya kichapo cha goli mbili? Twende moja kwa moja.
Sherehe imeharibika, pilau limeingia mchanga.
Hata wenyewe sherehe itaharibika, itaingia mchanga vile vile. Naongea hapa, mpo waandishi wa habari wangapi? Sherehe yao na yenyewe itaharibika vile vile. Wana wachezaji wa kigeni wengi, unajua timu mpaka kuja kuelewana inachukua muda mrefu. Wao wanashinda kesho, kesho kutwa wanacheza, wana wachezaji wengi wa kigeni. Kusoma ule mchezo wa mwalimu anaotakao inakuwa ni vigumu, ambayo ukimkuta mtu anakwambia wamefurahi wamefanyaje, huyo sio mchezaji, sio shabiki, haelewi nini maana ya mpira. Unaona? Lakini kama mwanamichezo na unajua mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Hivyo mimi nimefungwa, roho yangu kwatu, nimejua timu yangu ina madhaifu sehemu gani.
Okay, asante mzee wangu. Eti Yanga ni beauty beauty.
Ni beauty beauty.
Eh?
Ni beauty beauty.
Kweli beauty beauty.
Ndio.
Leo limeonekana pila beauty beauty ndani.
Mpira unajua huwa una maandalizi. Unaona Yanga bado maandalizi mazuri hawajakuwa nayo. Tusubiri labda tunapoenda hii ligi, wachezaji wengi wa kigeni wameingia katika timu. Kwa maana hiyo wale wachezaji wakikutana na wachezaji wa kizalendo wakicheza waweza kucheza muda mrefu kidogo na tukaona matokeo kama mazuri baadaye.
Kwa hiyo maandalizi ulivyoangalia kwa mtazamo wako baada ya nyinyi Yanga kupigwa mbili, ulivyoona kabisa kwamba maandalizi yalikuwa zero kabisa ama?
Maandalizi hayakuwa mazuri haswa ukiangalia wachezaji bado hawajaanza kuelewana vizuri. Kama pale kati ushirikiano ulikuwa sio mzuri. Mpira uonekani kwenye maneno, umeelewa eh? Mpira unaonekana uwanjani, mpira unachezwa vipi? Eh? Lakini sasa nimetangaza sana, eti ndio tukashinda, hapana. Mpira hauko hivyo.
Tuliona Haji Manara alitamba sana baada ya kufanya usajili wa yule mchezaji mpya Aziz Ki. Na tumeona ameingia kipindi cha pili lakini kaonyesha uwezo mkubwa sana. Unadhani angeingia kipindi cha kwanza ingekuwaje?
Kwa maana Haji Manara alicheza mpira pale? Eh?
Tuliona tambo zake.
Hapana. Haji Manara acheze mpira bwana. Eh? Haji Manara anahamasisha mpira. Acheze mpira. Mpira unachezwa na wachezaji. Eh? Wamesajili wachezaji ndio hao tumekuja kuwaona leo. Eh? Kwa maana hiyo tungojee mechi zingine wanacheza. Eh? So wamecheza leo mechi ya kirafiki hii basi ndio Yanga imekuwa Yanga ikashinda kombe la Afrika. Hapana, bado mpira uchezwi hivyo. Mpira uchezwi kwa maneno kaka. Eh? Mpira unachezwa uwanjani. Eh?
Wewe mnajitetea au si?
Hajitetei, kwani jitetee? Eh? Mpira sio wachezaji wameonekana wale pale. Wachezaji ni wazuri lakini bado hawajashirikiana.
Ilikuwa kwa mbwembwe mafataki kibao.
Kanifataki na mpira mjomba. Mbona unakuwa naomba ya majungu, haya majungu sasa. Kwa maana Jumatatu usipopiga fataki wewe basi wewe unaingia kwenye majungu wewe, eh? Hii ilikuwa ni sherehe leo. Sio kama ligi au nini, ilikuwa sherehe.
Sasa mbona milipuko ilikuwa mingi sana?
Unaiogopa? Hiyo milipuko unaiogopa wewe?
Inasemekana ile milipuko mlikuwa mnawatetemesha watani wiki ijayo.
Wapi mchezo mtani kwa vipi? Eh? Kwani mtani alikuwepo hapa leo? Hii mechi yake. Si mechi ya Yanga hii mechi.
Kwa ndugu mtazamaji,
Nani anakudanganya? Unatazamia wapi? Uliona wakati wanatazama? Wewe uko hapo uwanjani na sisi. Uliona wakitazama mpira wa nani watani?
unaona Manara wakati wa utambulisho alikuwa anabusu kabisa wale wachezaji wapya wale.
Ndio aliwabusu wachezaji wake. Wachezaji wake. Eh? Eh, niambie. Ni wachezaji wake lazima wabusu.
Alikuwa anawabusu pale.
Eh, hata nikikubusu utakataa?
Sasa hivi Manara amezima simu kabisa.
Ah, umesikia hapo kwa simu. Eh? Basi wewe nikikubusu kataa kama nikubusu. Nikubusu na wewe.
Hiyo ni kawaida ya Haji Manara pale anapokuwa timu yake inapokuwa inafungwa lazima azime simu.
Hapana, hapana, hapana. Hebu mpigie basi kwanza. Mpigie.
Wapi sasa sipatikani?
Ah, mpigie wewe, mpigie. Yeye alisemaje ni Manara?
Unaambiwa Manara kafichama.
Alisemaje wakati anaondoka pale? Eh? Eh, alisemaje?
MC, labda niwasaidie.
Eh?
Wewe jamaa msaidie.
Alisema MC. Na kweli leo tumemwalika kama MC.
Ya Manara.
Yes.
Sema zile tambo.
Ah, wapi?
Kasema yeye MC na akarudi kaondoka kama MC, wala sio msemaji wetu wala sio afisa habari wetu, kaondoka kama MC.
Lakini aliwapamba sana.
Kawaida ndo kazi yake ya UMC.
Yaani mlipambwa sana lakini mapambo, yani kupambwa kule hamjaonesha uwanjani.
Manara alikuwa MC, alikuwa lazima pambe. Unajua kwenye harusi lazima mtu umpambe. Lakini engineer wetu kama unakumbuka Songwe tuna helicopter alizindua kama mnakumbukumbu, nafikiri kwa kule nyuma kule. Huyu ndio engineer wetu ambaye anaye design na helicopter ile inanyenyuka vizuri, kutua bado hatujamalizia. Mnaweza mkamuuji na yeye mwenyewe Kizoro akamwambia, anaitwa Adam Garage, tuko naye Songwe, tuko naye Tunduma. Ndio amedesign hata gari mpaka imefika hapo. Huwa mimi nakubali kwamba kuna matokeo matatu, kuna kufunga, kuna kufungwa na kudraw. Kwa hiyo tumefungwa, tumetesti mitambo yetu, tumeangalia pabaya pako wapi, basi tunajipanga upya tena. Lakini inauma, lakini ndo mpira ulivyo. Mpira ndo ulivyo.
Mnapoteza mabao 2-0 mechi ya kirafiki nyumbani, mabingwa wa Tanzania, mabingwa wa Uganda. Hii mnaweza kuzungumziaje mchezo ambao mmeucheza leo bwana?
Kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri, lakini sisi bado tulikuwa tuende kuscore golini. Hatujapiga shuti hata moja. Kwa hiyo nafikiri mwalimu ataifanyia kazi hiyo. Mimi mwenyewe nimeona tunapiga pasi nyingi sana, lakini bado hatujaenda golini, hatujapiga shuti. Kwa hiyo nafikiri mwalimu ataifanyia kazi hiyo.
Kutoka Tunduma mpaka Dar es Salaam kwa gari hii, unawaza kurudi hapo, unarudije?
Acha ndugu yangu. Acha. Alafu mimi nakaa pale nyuma. Mimi sitaki kuwa mbele, nakaa nyuma. Tumekuja watu wanne tu, nakaa nyuma. Sijui safari itakuwaje. Lakini inshallah nitakaa nyuma pale kama nilivyokuja, nitarudi kama nilivyokuwa. Ndio mpira ulivyo. Na najua nitazomewa sana, nitasemwa sana, lakini mpira ndio ulivyo. Tutafika salama.
Kikosi cha bilioni, mabilioni ya fedha, Aziz Ki, Bigirimana, Lomalisa, hela nyingi zimetumika. Leo watu wameona, wamekuja kupokea maumivu hapa wananchi. Unadhani kitu gani ambacho kipo sasa hivi katika wachezaji ama wanayanga, kitu gani ambacho mnaweza mkizungumza hapa?
Tungeshinda tungekuwa juu sana au tungejidai sana. Tungesema sana Aziz Ki, si nani Morrison. Tulivyofungwa ndo tunajifunza. Tunajua wapi tumekosea, wapi tutafanya vizuri siku ya watani wa jadi. Hata mwaka jana tulianza hivi hivi, tulifungwa kwenye siku yetu ya wananchi, siku iliyofuata tulienda vizuri. Kwa ndo kawaida yetu, mwalimu anafikia ataifanyia kazi.
Mechi inayofuatia na mtani wako Unadhani utatoboa?
ndio. Wanatujua. Watajua. Wanatujua sana. Labda dadangu Jessica aseme. Mwenyeji wangu aseme kwamba hao watani wanakuwaje. Sogea dadangu waambie.
Umeambiwa wewe useme.
Niseme nini yani sijasikia.
Tarehe 13 mnacheza na mtani wako.
Hakunaga dabi ndogo, hakunaga dabi nyepesi. Kikubwa dakika 90. Wao wamesajili, sisi tumesajili. Siwezi nikabeza kwamba Simba ni mbovu, no. Kikubwa dakika 90 zitaamua kwamba nani zaidi. Umenielewa eh? Nani zaidi?
Kwa kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu yako hapa leo, unahisi mtaweza kweli kupata matokeo tarehe 13 na mtani wako huko katoka kumtia mtu sita ngapi?
Mimi nadhani leo imechezwa mechi ya kirafiki. Mwalimu amejua ni wapi pana mapungufu. Hapa pana mapungufu, hapa pana mapungufu. Ameona udhaifu uko wapi. Na wapinzani nao wameona kwamba Yanga wana udhaifu sehemu fulani. Na hata wao siku yao hiyo sikukuu ya wakulima tutaona kwamba wenyewe wana mapungufu sehemu gani. Ni sikukuu ya wakulima na nani ni sikukuu ya wakulima. Mimi nimezaliwa Mbeya. Hao wamenikuza, watu wa Tunduma wamenikuza kimpira. Na ndio maana nimekwambia mwenyeji wao. Wameingia jana, wako na mimi dada yao mpaka wataondoka, hatujali matokeo. Lakini nataka niseme nane nane ni sikukuu ya wakulima. Hivyo basi tarehe 13 tutakutana, dakika 90 zitaamua. Umeelewa? Na wachezaji kibao ambao yani kwangu mimi Simba ni ubavu wangu wa kushoto. Alafu siogopi kwa sababu nishaipiga nje ndani mara kibao. Kipindi cha mpaka mpa tena nishambamiza sana. Hawana kikosi mimi cha kunifunga. Leo nimejua timu yangu ina madhaifu upande gani. Basi naenda kujipanga zaidi kwa ajili ya tarehe 13.
Tarehe 13.
Yeah.
Bigirimana leo unaweza kumzungumziaje mchezaji ambaye amecheza kwenye ligi kuu Ya Uingereza, Newcastle pale. Unazungumziaje kiwango chake ambacho amekionyesha leo?
Ligi ya Bongo ni ngumu tofauti na wanavyofikiria ni Newcastle nje, unaona? Ligi ya Bongo ina mambo mengi, nikizungumza hivyo utakuwa unaelewa. Sio umeelewa eh? Kwa hiyo tumpe muda. Siwezi eti nimemwona leo nikasema sio mchezaji yuko vizuri kwani ndio nitakuwa muongo. Ndio maana yangu ya kwanza namuona. Siwezi nikasema eti mchezaji ni mzuri kwangu, sijui umeelewa, au mzuri kwa Yanga. Tumpe muda. Amecheza mechi ya kirafiki, mimi ndo namuona mara ya kwanza. Kwa hiyo nitakapozidi kumuona nitajua Bigirimana ni mtu wa aina gani, Aziz Ki ni mtu wa aina gani. Mtu ambaye mimi nimemzoea ni Fiston Mayele Faisal ambaye ni mtoto wangu wa kwanza wa kiume. Tumeelewa? Kwa hiyo wale mimi ndo nawajua wakina Ambundo, tumeelewa, wakina Dickson Job, wakina Mwamnyeto, mimi ndo naelewa. Lakini hawa kwa sababu ni wageni, sijaangalia perform yao iko vipi. Hivyo basi tuwape muda na tuone perform yao itakuwa vipi.
Sema mtani wako leo umekafurahi sana leo.
Lazima fly kwa sababu
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV